Familia ya Mzee Mugabe na serikali ya Zimbabwe zimeingia kwenye mvutano mkali kuhusu ni wapi mwili wa Mzee Mugabe utaenda kuzikwa. Serikali inataka mwili wa Mzee Mugabe uzikwe katika makaburi ya mashujaa wa taifa hilo, huku wanafamilia wakitaka mwili wake uzikwe kijijini kwake Kutama, nje kidogo ya jiji la Harare. Rais wa taifa hilo Emmerson Mnangagwa pamoja na viongozi wake wamejadiliana mwili wa Mugabe uzikwe kiheshima katika eneo la makaburi ya mashujaa jijini Harare. Familia hiyo imetoa taarifa iliyosomeka: tumetambua kuwa kuna ratiba ya serikali ambayo hatujashirikishwa na familia. Serikali ya Zimbabwe inavyoratibu mpango wa mazishi ya marehemu Robert Gabriel Mugabe pasi kuishauri familia yake ya marehemu iliyo na jukumu la kuwasilisha maombi yake ya mwisho kuhusu mazishi yake. Sisi tutamzika kijijini kwake kama alivyotuachia kabla umauti. Viongozi mbalimbali nchini humo akiwemo waziri wa elimu nchini humo Paul Mavhima amesema Mzee Mugabe anastahili kuzikwa kama shujaa kitaifa na msiba huo sio familia bali ni wa kitaifa. Muhimu wa aina hiyo ambayo mazishi yake yatahudhuriwa na zaidi ya viongozi 50 wa taifa na wa zamani. Muasisi wa taifa hili hakupaswa kuwa na majadiliano ya hilo. Hakupaswa kuwa na mzozo wowote. Uamuzi unapaswa kuwa wa wazi. Anastahili kuzikwa katika makaburi ya kitaifa, ameeleza Mavhima kwenye mahojiano yake na BBC. Wito ni kuiomba familia, huyu sio wenu tena. Ni kiongozi wa taifa, ni kiongozi wa Afrika, ni kiongozi duniani. Anastahili kupewa heshima anayoistahili. Kwa hivyo atazikwa katika kaburi la kitaifa, ameeleza Mavhima. Kwa sasa mwili wa Mugabe umehifadhiwa katika jumba lake la kifahari la Blue Roof lililopo jijini Harare. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na wanafamilia ni kwamba mazishi ya Mugabe yatakuwa ni ya kifamilia na yatafanyika kijijini Kutama.